When you lead the way, others follow. Camon 16 Premier, next level camera evolution.
Yes, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, mimi naitwa LATY. Siku chache zilizopita Zari alituahidi kwamba anawaleta watoto BONGO. Yes, namzungumzia Tiffah Dangote pamoja na Nillan, ama unaweza kuita Princess Tiffah na Prince Nillan. Yes, good news ni kwamba Zari ameshare na sisi picha za watoto wake wakiwa ndani ya ndege. Hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media. Mimi naitwa LATY, Instagram kama LATTZ, lakini upande wa YouTube tunafahamika kama Rick Media, lakini vile vile upande wa Instagram tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini Facebook Rick Media TZ, na vile vile upande wa Twitter ni Rick Media TZ. Yes, kurudi kwenye swala zima la kukujuza nini hasa ni kwamba mwanamama Zarina Hassan kupitia Insta story yake ameshare na sisi kuhusiana na ujio wa binti yake Latifa aka Tiffah pamoja na mdogo wake Nillan. Yes, Zari kaposti video akiwa wapo ndani ya ndege na familia yake. Nazungumzia hao watoto wake wawili ambao wamewapata na msanii wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz. Yes. So Zari kupitia Instagram page yake, as I told you kwamba ameshare na sisi ujio wa watoto zake hao akiwa nao kwenye ndege, na Zari akaandika maneno yafuatayo. Na utakumbuka siku chache zilizopita walishare video kwamba Tiffah yuko hospitali anafanyiwa vipimo kwa ajili ya kuja BONGO. So Zari ameposti video hiyo akiwa anagonga chairs na binti yake Tiffah, huku Tiffah akiwa zake anakunywa juisi. Yes, na Nillan akiwa amekaa pembeni kidogo. Zari akaandika hivi, "I will be right back, I promise." Yes, Zari ameandika hivyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba tumeona picha za watoto hao, tukianza na Tiffah ambaye ana uraia wa South Africa pamoja na Tanzania, wakati mamake akiwa ni mzaliwa wa Uganda. Tiffah ameandika hivi, "Time to meet the fam." Yes, akimaanisha ni muda wa kukutana na familia. Yeah, familia kama familia. Lakini vile vile Nillan yeye ameandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram page, huku akiwa ameweka pozi la kukunja nne kabisa. Homecoming. Yes, tunafahamu kwamba homecoming ya Tiffah pamoja na Nillan ni BONGO, ni Tanzania ambako baba yao alipotokea, namzungumzia Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz. So huu ni ujio mkubwa sana na tunausubiri kwa muda mrefu sana cause it has been long time man. Hatujawaona hawa watoto wakiwa kwenye ardhi ya BONGO. Yes, na pia wakiwa na baba yao ni muda kidogo tulipata kuona na baba yao wakiwa na baba yao, lakini muda mwingi familia hii ama Tiffah pamoja na Nillan wamekuwa karibu sana na mama yao na wanaishi na mama yao nchini South Africa, lakini kutokana na corona wakachelewa chelewa kuja, lakini tunashukuru kwamba na wao wameanza kutoka nje. So wanakuja BONGO, na maanisha 255 ambako wanakotokea baba yao Diamond Platnumz. So tunawakaribisha sana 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 Tiffah ambaye sasa hivi ni ana miaka 5 na pia ni influencer wa baadhi ya vitu tofauti tofauti, pia ni brand ambassador, lakini vile vile ni fashionista, yes, wa kampuni moja ya mavazi iliyokuwepo nchini South Africa. Lakini vile vile kutokea hapa hapa ni GSMO yupo hapo. Yes, mameneja wake ni kwamba ni mama yake mzazi, namzungumzia Zari the Boss Lady. Yes, lakini pia vile vile Nillan yeye ni brand ambassador wa GSMO. Yes, so tunategemea kuona vitu vingi sana safari yao wakija hapa, mameneja wake na meneja wake na yeye akiwa ni mama yake mzazi, namzungumzia Zari the Boss Lady. Yes, kipindi cha nyuma tuliona yes, familia hiyo ikiwa kama mbali hivi na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba kila kitu kimeenda sawa, wako vizuri, yes, hawana tatizo lolote. So tunategemea kuona kwamba mambo mengi sana. I hope hii nafasi pia Diamond ataitumia kwa ajili ya kushuti video na familia yake. Yes, Diamond ashindwa kitu kama hicho, vitu vinakuwaga vingi sana.
So Diamond atashare hivyo, lakini mimi nakusihi tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook na Twitter ili kupata updates mbalimbali kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube tuwekee kama Rick Media. Hii hapa ni Rick Media na hii ni E-Trending kutokea Rick Media. Asante sana kwa Tecno kuhakikisha kwamba unatumia simu ya kijanja. Yes, nazungumzia simu ambayo unaanza kufanya pre-order sasa hivi ili uweze kuwa nayo. Hii inaitwa Tecno Camon 16 kutokea Tecno Tanzania, lakini vile vile asante sana kwa uuzaji wa laptop kali kabisa. Nazungumzia Lifeline Technology. Yes, wafuatilie Instagram kama lifeline_tz kwa ajili ya kuweza kujua ni laptop gani unahitaji, lakini vile vile wafuatilie kama Tecno Mobile Tanzania kuweza kujua ni simu gani na wakati gani unatakiwa uwe nayo bwana. Wale watu wa town wanafahamu sehemu ni moja tu, ni Tecno kwa ajili ya kupata simu kali na simu bomba.